Chama cha makocha mkoa wa Mwanza, chama chetu kimebaini kuwa kuna vilabu mbalimbali hapa Mwanza vinatumia walimu mabano makocha ambao hawajapata mafunzo ya ukocha. Kutokana na hali hii, viwango vya wachezaji haviendelezwi na mpira wetu unazidi kushuka. Pia nidhamu ya makocha hao hairidhishi kwa kuwa hawana maadili ya ualimu na wanaidhalilisha taaluma hii. Ili kuboresha mchezo wa mpira hapa Mwanza, tunaomba kwa kuwa kila mwalimu ambaye hajapata mafunzo ya mpira asiruhusiwe kufundisha timu ya ligi ya MZFA ngazi ya wilaya, na iwe kwenye kanuni ya mashindano hii ni kuboresha soka la Mwanza.
Mafunzo ya mpira wa miguu kila siku yanabadilika, sio yale waliofundishwa mwaka 2010 unaweza ukayatumia sasa hivi. Lazima uingie darasani mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hivyo nitoe tu wito, hata leo mafunzo mtakayochukua haya mkimaliza, msibweteke, Kaijage yupo, tupande tupande tupate makocha wengi, hatimaye tuzalishe vijana wetu, kwa sababu ndio watakuwa wanawategemeeni nyinyi katika maeneo yetu ya mkoa wa Mwanza.
Makocha watarajiwa, mnapomaliza kozi hii ni vyema mkajipambanue sana. Mwalimu mzuri ni yule ambaye huwa anafanya kazi inaonekana. Sasa usiseme mimi nimekosa timu, unatafuta timu ya kulipa mshahara mkubwa, hata kazi yako hawajaona. Inabidi ujitolee sana, ujitoe. Una timu ndogo, timu ya mtaani kwako, umekuwa na timu fulani haina mwalimu wa kusomea, omba pale. Ukishaanza kufundisha kuona vitu vyako, mtakaa mezani. Lakini usikie nyumbani hawajua na kazi yako, alafu unasema sasa timu zenyewe sijapata hela, timu yenye maslahi mazuri. Hivi unadhani hao wanaofundisha timu kubwa walianzia timu kubwa? Si hapana. Walianza kujitolea timu ndogo, leo hii wako timu kubwa. Hata hao makocha wa kigeni wanaokuja hapa nchini hawakuja moja kwa moja nchini wameweza mafunzo wakaja, hapana. Walianza timu ndogo za nchini kwao, baadaye wakaangalia timu kubwa, hatimaye wameenda nje ya mipaka, kwa sababu walimu, taaluma hii inakubalika sio Tanzania tu, hata nchi zingine. Kwa hiyo unaweza ukafundisha nchi yoyote. Kwa hiyo tuwe na uchu wa mafanikio kuweza kufika mbali. Kwa nini timu zetu labda makocha wa kigeni ndio wawe wengi sana na sisi tupo? Inawezekana level yake na level ya huyo mwalimu ambaye yuko nchini hapa inafanana. Sasa tunakosa nini? Tunakosa kujiamini au tunakosa kuvifanyia kazi vile vitu ambavyo wakufunzi wetu wametufundisha? Kwa hiyo mimi niwaombe, huu ni mwanzo, hii ni safari, tuweze kufanya kazi kubwa sana kujitolea kuwafundisha na kuendeleza vijana wetu ili tukuze mpira wetu wa mkoa wa Mwanza, mpira wetu wa taifa la Tanzania kwa ujumla.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.